Judge Robin F. Tarnofsky amelikataa ombi la dhamana kwa ajili ya Diddy. Kwa hiyo Diddy ataendelea kushikiliwa ama kuwa kwenye custody hadi pale kesi itakapoanza kusikilizwa. Amesema, "I thank your family members for coming, but I cannot release him," kwamba nawashukuru wanafamilia yako kwa kuja, lakini sitomwachia. Fahamike kwamba Diddy pamoja na mwanasheria wake alikuwa ameomba atolewe nje kwa dhamana ya dola milioni 50, ambapo hapo alikuwa ametoa nyumba yake ya Miami yenye thamani ya dola milioni 48 pamoja na nyumba nyingine ya mama yake ambayo hiyo ina thamani ya dola milioni 2 kufikisha hiyo milioni 50. Na wamemnyima dhamana kwa sababu waendesha mashtaka wanahisi kwamba Diddy anaweza akakimbia. Waendesha mashtaka walidai kuwa utajiri wake mkubwa wa karibu dola bilioni 1 na umiliki wa ndege binafsi pamoja na uzito wa mashtaka unamaanisha kwamba ni hatari sana kwa jamii na anaweza kujaribu kuepuka haki. Wakili wa Combs, Mark Agnifilo, aliambia mahakama kuwa rapa huyo alikuwa kwenye therapy na alikuwa anastahili kupewa home arrest, yani kushikiliwa akiwa nyumbani. Tarehe ya kuanza kesi ya Sean Diddy Combs bado haijatangazwa hata hivyo, na mara nyingi kesi kama hizi zinahitaji muda wa maandalizi kwa ajili ya kukusanya ushahidi, kupangilia mashahidi na taratibu zingine za kisheria. Ni kawaida kwa kesi kubwa kama hii kuchukua miezi kadhaa kabla ya kuanza rasmi. Mahakama inaweza kutoa tarehe ya awali kwa ajili ya kuanza kwa kesi wakati wa vikao vijavyo au baada ya kukamilika kwa taratibu za maandalizi. Kwa hiyo Diddy kazi anayo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.